Niko na mafuta bado. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Wacha nichukue nafasi niwakaribishe wote katika revival ya leo. Iko sawa. Mungu ni mwema na amefanya wakati huu ama hii season ameiweka kwa ajili yako usikie kile ambacho anataka kunena nawe. Wale ambao wanaongoza ama wale ambao walipanga hii revival ni Blessing Family, tukiwa na Vision Bearer ambaye ni Claret ambaye atawasalimia hapa. Naomba wasalimie kabla sijaenda hiyo ingine, kwa sababu huenda utapata nafasi. Claret, please kuja. Bwana Yesu asifiwe. Pigie makofi kama anakuja. Najua hata wewe siku moja utakuwa kiongozi. Pigia makofi vizuri sana. Nataka wasalimie then aongee neno mbili, sio?
Praise the Lord. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. God is good and all the time. Yeah, thank you so much. I'm so humbled to be here this hour. It's a privilege that we thank God for the fire he has brought us. So I want to say that we are Blessing Family. Blessing Family is a group. It's non-profitable. That we spread God's word. We move from church to church of our members. So if you are here, especially we do online. Mostly we do online preaching every day. And we welcome all of you. Bwana asifiwe. If you want to be part of us, you can look at our secretary there. Yule mwanadada ambaye yuko pale. If you want to join our team, you are free to join us. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Yeah, before I finish, I want to welcome my hubby here so that he can also greet you before I continue.
Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie kwa jina la Yesu. Haleluya. Nipungie mkono. Bwana asifiwe. Si kama una wivu nisalimie. Bwana asifiwe. If you need prayer nisalimie. Bwana asifiwe. Yaani inamaanisha yule amevaa nguo inaitwa "If you need prayer, talk to me." Sasa if you need prayer nisalimie. Haleluya. Amen. Salimia mwenzako mwambie umesalimika. Wacha wivu. Msalimie mwambie umesalimika. Majina yangu naitwa Reverend Martin na nikiwa hapa mimi pia ni mwanachama wa Blessing. Mimi ni mdogo wa huyu kwa hiyo huduma ya Blessing. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nyumba mimi ndio mrefu wake. Sasa wewe unajionea. Haleluya. Na kwa hivyo tumekuja hapa ndiposa tuweze kuleta injili ya Bwana. Mimi nashukuru, najua kwamba tutabarikiwa sote na tutazidi kuinuliwa. Si Mungu abariki sana. Thank you.
Mpigie makofi anapoketi. Amen, amen. Praise the Lord. Mimi ni mchache wa maneno, napenda tu kuwashukuru wote kwa kuweza kufika siku ya leo. Natumai kupitia revival hii kabla haijaisha utatoka hapa ukiwa umebarikiwa. Amen. We are told that it's until us we ask God for something, that's when we receive. Amen. The Bible said that you should knock and the door shall be opened for you. So it is until you as a Christian, you ask God for what you want, that's when you get. Amen. So I want to take this time to welcome Blessing family members. But before that, I think so thank you so much. I think I may not continue from here. This is our chairman will continue from there. Be blessed. Claret Blessing.
Appreciate her. Vizuri bwana. Ama nikulete hapa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Reverend Martin baba yangu. Hallelujah. Hallelujah. Kuna historia. Hallelujah. Tulianza mbali sana. Hallelujah. Kabla hajajuana na anaitwa nini? Wazungu ma .com. Mnasema anaitwa nani? Baya. Ni Baya gani? Hallelujah. Bwana asifiwe. So we have an history and I thank God kwa kuwa wameingia mahali hapa, ameingia mahali hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili yake. Kila mmoja aliye mahali hapa pia namshukuru.
Kwa kuwa umetii. Wachungaji wote, mabishop, reverends, mjihisi mko mahali pema. Bwana Yesu asifiwe. Before sijaita family blessing members, kuna jambo ambalo nataka kusema kupitia hii revival. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka mwanaume inue mkono, mwanaume ambaye ako hapa. Mwanaume. Mwanaume, kama wewe ni mwanaume inua mkono. Haleluya. Sawa. Wanawake, wanaume wasimame. Ndio rahisi. Wanaume wasimame. Simama Bwana. Haleluya. Kwa macho ya roho unaona nini? Revival imeanza. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wanawake walikuwa wanajaa kanisa. Hata sasa hivi wanaume ndio wanaongoza. Revival imeanza. Sema revival imeanza. And that it is. Hallelujah. Kwa hivyo ni moto sasa imewaka kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudia Mungu sasa. From God to man. Hello. From man to woman. Hallelujah. Iko namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni tafadhali. Nataka niweze kutambulisha Blessing Family members. Naomba nyote mkuje mahali hapa. Kila mtu aseme na jina lake na usihubiri because of time.
Amen. Daniel Andebe, mtume. Nimeoa mke mmoja wa kike. Sijatembea naye leo kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika. Barikiwe.
Amen. Appreciating. Hata amoni venye amefanya kazi, si atuzwe hata kwa makofi tu.
Bwana asifiwe wapendwa.
Amen.
Asifiwe tena. Ndio. Mimi niko Blessing Family. Tunahudumu pamoja na mimi naitwa David Wanyama. Nashiriki katika hii area lakini sio hii kanisa. Na nawatakia revival nzuri na Roho wa Bwana aendelee kutuongoza sivyo?
Amen. Appreciating.
So, praise God.
Amen.
So my name is Godwin Angwea, Pastor Godwin Angwea. I am from Upper Room Holiness Church under Reverend Martin and Clariet Magelo. Be blessed.
Welcome. Appreciating.
God is good and all the time.
All the time.
I'm Diana Nasmin na Nature River Falme Church Syokimau. Thank you.
Amen. I appreciate her. Hallelujah. Nataka tuende kitengo kingine. Nimuite chairman kwanza aweze kuwasalimia, japokuwa pia ni anatupea neno. Nafikiri tutashikanisha mara moja because of time. Tusimame tuweze kumkaribisha anapotupea neno, na yeye atuambie yeye ni nani na anatutakia nini, ako na maono gani kuhusu kikundi hiki. Karibu sana.
Haleluya. Tunaweza keti kwa kiti, usikae chini, kaa kwa kiti. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu kwa sababu Blessings Family tunaendelea kuzaa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya revival hii. Kwa revival hii tumezaa watoto karibu watatu wanne. Mniruhusu niwalete watusalimie, alafu Yesu atatubariki sana. Apostle Kate na wapendwa ambao tumejoin to Blessings Family leo kupitia kwa group, karibuni. Sister Rachel. Alafu najua nimeshangaa Flavia hajatusalimia na yeye ni memba wetu. Ama umejichuja na tujajua. Sawa tu, Mungu anakuona.
Praise God. Apostle Kate, Tent of Restoration Church, Umoja Inako.
Amen, Sister Rachel. Tunaendelea kuzaa, tukisonga tunazaa tu.
Praise the living God. Praise the Lord again.
Amen.
My name is Rachel, fellowshipping OFM, iko hapa Donholm, under Pastor Courage. That's my spiritual dad.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kuzaa na kuzaa, na ombi la moyo wetu ni kwamba wewe ambao umeketi hapo uwe mmoja wa Blessings Family. So useme tu amen. By the Acha nikwambie kitu mzuri na Blessings Family. Itakufanya ujue dunia yote. Bwana apewe sifa. Auseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. One thing na Blessings Family itakufanya ujue dunia yote. Sababu hatuko Nairobi, tuko dunia yote. And in fact, in this generation we are the only team ambayo ina fulfill the Great Commission. Maana Biblia haijasema twende Nairobi, imesema twende ulimwenguni kote. And that's what we are doing. Na Mungu anatusaidia kusonga na kusonga. Nimekuwa nikiambia, sijui na tumekuwa tukiongea, nikamwambia kwa Blessings Family, kama ni mwimbaji, umeimba CD zako, unajulikana dunia mzima, usitarajie tukikuita utatuuliza mnanilipa ngapi. Kwa Blessings Family hatufanyi kulipwa, tunangoja malipo, maana mwenye kazi yuko atatulipa. It is a non-profiting team. Kwa wale ambao wametujoin leo, tutawatumia video of what we are doing, alafu utajua kile tunakifanya. Na tunazidi kusonga na kusonga na kusonga zaidi ya kusonga, na Bwana anazidi kutubariki. Mniruhusu kwa sababu niko kwa madhabahu ya mtumishi wa Mungu na sijaona kama ametusalimia, aje atusalimie, atuambie karibu. Na akisema pia tuende tutaenda. Na akisema tuhubiri tutahubiri. Kila atasema ndio tutafanya. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siupigie pastor makofi mazuri sana. Najua hii kikundi imefanya amewacha Uluhya, ameanza kukua mzungu. Pale nyuma tulikuwa tunaongea lugha ya nyumbani. Jana nilikuwa namsikia anaangusha kimombo, nikasema basi. This is the Great Commission. Amen.
Amen.
Hold your head, sema my head, my head.
My head, my head.
Just like pastor. All the way from Western. Lord, from me, all the way from this place, direct me to Blessing Family that I can know English. Sasa kama unajua English unaweza sema lugha unataka, kama ni Kijaluo, kama ni nini, because you are going to reach to all these places because this is what the Lord has done it for you. Amen. And nashukuru Mungu kwa ajili ya saa kama hii. Kwa majina naitwa Pastor Flavian Wayne na ninashukuru Mungu. Amen. Wakati mwingine inakuanga vigumu sana kukumbusha watu mimi ni nani. Amen. Sasa kwa sababu pastor alikuwa anasema mimi ni na mimi ni na mimi, na mimi pia niseme na mimi niko na mtu mmoja ambaye si ajenda yangu na mtu mwingine mmoja tena ambaye si ajenda yangu. Ninashukuru Mungu. Amen. Na tunaendelea kubarikiwa tukiwa pamoja. Tunashukuru Mungu sana. Feel free, feel welcome. Tunashukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi nyote. Niko hapa na wachungaji ambao wanafanya kazi na mimi na tunashukuru Mungu sana. Sitawa introduce, sitawakaribisha, lakini we have Pastor Edwin, mpigie makofi mazuri sana. Tuko na Pastor Steven, mpigie makofi mazuri sana. Pastor wanasema hawajakuona vizuri, labda usimame tu kidogo hivi wakuone. Ni huyo. Mmemwona vizuri? Yeye ndiye anaitwa Pastor Steven na tunashukuru Mungu. Tuko na Apostle Amos pale nyuma, tukuone tu na Mungu anakubariki sana. Amen. Nimeona wachea Uchengi hapa, mpigie makofi mazuri sana. God bless you so much. Evangelist ako hapa, Mungu akubariki sana. Na tunaendelea, kuna Pastor Fundi ako hapa, Mungu akubariki sana. Nikikutaja unainuka tu, kwani umeshaoa na inakuwa ya baraka sana. Amen. Nimeona pia kuna wachungaji marafiki zangu ambao wametutembelea. Kuna Pastor Robert pale, tukuone, tumpigie makofi mazuri sana. Prophet Thomas pia kijana alitembelea katika nyanja ya kutabiri na unabii, yani ako na hiyo macho yenye uko nayo, sijui mnaangalianga wapi, alafu mnajua sisi tunaweza tukafanya pia, anafanya hiyo. Nimeona pia marafiki zangu wa Living Gospel, wacha tu niwaone kwa mikono yao. Nimeona yes, nimeona Brother Paul. Ehe, huyu ni kijana wa kwetu, nimewaona watu, wapigie makofi mazuri. Wakati wa entertainment, tafadhali mtanikumbukia lini tu pale, kuna wimbo mmoja tuimbie tu ambaye inasema, Eli inasema aje, wakikuacha wataanguka tu pu. Wanadamu hawanielewi. Moja tu peke yake, mtakuwa mmebariki moyo wangu. God bless you so much.
Amen.
And then kwa wale hamjui Claret, she's my twin sister. Amka tu tena wakuone jamani. Sisi we are working in this realm. Amen.
Alafu pia tunaendelea tukibarikiwa. Hii familia yangu pia ni ya wachungaji tu wote, na pia tukiona kuoana tunaoa tu kwa wachungaji. Na sasa kama unatamani kuingia kwa hii familia, basi wewe kuwa katika hiyo njia. Barikiweni sana.
Amen. Unajua niliposema wale tumezaa leo, Pastor Steve amesahau ya kwamba ni leo tu ameniambia yeye ni mmoja wetu na akaingizwa kwa grupu na wanyama, alafu hakusimama akasema pia mimi nimejoin leo. Yaani nilikuwa nasema wale wametujoin leo.
Bwana Yesu asifiwe. Si unifungie mkono. Bwana asifiwe. Mi naitwa Steven Zuki, nakaa Mlolongo, Pastor Steven Zuki, nakaa Mlolongo, but this is my church. Praise the Lord. Na nimekuja, mimi nilikuwa najua ni revival. Sikuwa najua kuna kitu inaitwa Blessing Family. Bwana asifiwe. Unajua kuna wakati unajipata kwa mambo zingine kwa sababu umeingia na kwa sababu huwezi kataa, nimejiunga. Bwana wabariki.
Amen. Tutapeana nafasi kwa Living What? Living What? Tutawapea nafasi kumaliza kuhudumu, alafu watakuwa na tuambia hayo maneno yao ya kwamba tutaanguka. Naitwa Kuya Zadok. Huwa anasema mchungaji mdogo sana, na Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Nilikuwa Mluya kitambo, lakini damu yangu haina Uluya leo hii. Damu yangu iko na blood J. Oh, my blood group imekuwa J. Unajua ningekuwa Mluya kuna watu singewahi wajua katika dunia hii. Lakini kwa sababu Yesu alinitoa kwa Waluya, leo hii najua watu ambao singeweza kuwajua. Sema tu amen. Sema tu amen. Jana tulibarikiwa sana. Reverend Magero, jana ulikosa kitu mzuri. Jana tulibarikiwa. Yaani kama kuna siku tulibarikiwa ilikuwa jana. Tuliambiwa maneno. Na tukaambiwa kukaa ndani ya Yesu, tuzame. Tusikae tu kwa Yesu, lakini tuzame ndani ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo kwa sababu ya wakati, Mungu anipe neema tu dakika kama 15, alafu Yesu atatukuzwa. Theme yetu ya mkutano huu ni Waiting on God. Text ni Isaiah chapter number 40 verses 31. Kumngoja Mungu. Kwa wale ambao wana join Blessings Family utauliza na wanapatikana wapi? Tuko na karani mahali pale na kuna wanyama. Hao ndio makarani zetu ambao na deal na mambo yetu ya Blessings Family. Na nimesema vizuri ya kwamba hatuko kulipwa, maana tunalipwa zaidi ya vile unafikiria. Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu ni kuhubiri Injili kwa wale ambao hawajafikiwa na Injili. We promote gospel ministers. Kwa Blessings Family ukikuja kama wewe ni mwimbaji, utuambie wewe ni gospel artist, hiyo ni kumaanisha unajichuja kwa group yetu, maana we don't promote gospel artist, we promote gospel ministers, wale ambao wanahudumu katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Pia mambo mengine tunafanya conference, crusades, open air meetings, door to door meetings, kulingana na vile mchungaji ambaye tunaenda kwake ametuelekeza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mara mingi sisi huenda siku moja, lakini mchungaji akitupea siku tatu nne, tunamwambia siku zote utagharamia, sisi tutagharamia siku moja. Amen.
Amen.
Kumaanisha tuliamua kusonga. Tuko wengi, wengine leo wameshikana, mnaelewa mambo ya wachungaji na maaskofu. Tuko na apology ya Reverend Wanjala, IGM Athi River. Kwa sasa kwa Migori, hatuko pamoja na yeye na wengine ambao pia wameomba ruhusa wengi. Lakini tunaamini kwa next meeting ukikuja utawakuta. Ambia mwingine hiyo ingine usikose.
Hiyo ingine usikose.
Hebu muangalie kwa uso vizuri. Mwambie usikose hiyo ingine. Amen. Nataka nizungumze neno la Mungu kwa dakika chache.
Ninaenda kusoma kwa kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa 17, mstari wa 49. Samueli wa kwanza 17:49. Biblia inasema Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Ndipo Daudi akapiga mbio, akasimama juu ya Mfilisti, akautoa upanga wake, akaufuta alani mwake, akamua, akamkata kichwa kwa upanga huo. Nao Wafilisti walipoona ya kuwa shujaa wao amekufa, wakakimbia. Bwana abariki andiko. Kristo, nena na moyo wangu, ni nene na kanisa lako, nipo usemi ulio bora, na ni kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme tu amen mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie jirani yako, mwambie hauna silaha ya kumuua adui, lakini aliye na silaha ya kumuua adui ni adui mwenyewe. Sasa mtu amenisikia kweli? Mwambie hauna silaha ya kuua adui, na aliye na silaha ya kuua adui ni adui mwenyewe. Unajua, kama Wakristo tungekuwa na silaha ya kuua adui, maadui wetu wote wangeshaisha. Lakini tofauti ni kwamba hatujaelewa ni nani aliye na silaha ya kumaliza adui. Unapokaa na adui na uelewe ya kwamba hauna silaha ameibeba, hapo utamshinda adui. Mtu mmoja akasema, controlling an enemy is very easy than controlling a friend. Kumlea urafiki ni ngumu sana kuliko kumlea adui, maana kumlea adui unamjua vizuri, hata ukimuona utaelewa kametokea njia gani. Habari ambayo tumesoma ni ya kijana mdogo Daudi, na ninaposoma habari hii na kupata kwamba kumbe Mungu hatumii watu wanaoonekana, Mungu kutumia watu ambao wamesahaulika, wale ambao hawaonekani mahali, wale ambao watu hawaoni, hata kwa sheria hawaonekani, hata kanisani hawajulikani. Hao ndio Mungu anataka kutumia, maana anajua wanaoonekana kazi yao ni kujigamba wenyewe, lakini wasioonekana wanangoja Mungu awapiganie. Haleluya! Huku kwenu msemangi amen. Unajua huko kwetu Bunyore tunasemanga amen. Kwa naambia watu jana hapa, huko kwetu tukikosa keyboard tunachukuanga ngoma ingine hivi. Tunairarua mpaka Yesu anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anapotaka kuapishwa kwa mfalme, Biblia inasema Mungu anamtumia Samueli. Na katika Mungu kumtumia Samueli, Roho wa Mungu alikuwa amemtoweka Sauli. Kuna watu tayari Roho wa Mungu ashawatoweka na akakupatia nguvu ya kutumika chini yao, ni vile tu hujaielewa. Daudi, Samueli anafika kwa baba yake Yese na anaanza kuuliza watoto wa Yese. Biblia inasema wakakuja wote saba na ikapatikana bado hakujapatikana mtu. Lakini Samueli anauliza, je, uko sure kuna mtu ambaye amebaki kwa nyumba yako? Yese anasema wameisha wote na kamebaki kadogo, hako hakawezi jambo lolote, maana last born kwa nyumba ya Waisraeli hawako wanaonekana mahali popote. Wakati walikuwa wanachagua watu wa kupigana, waliangalia watu wenye nguvu, waliangalia watu wanaojiweza, wanaojua vita, walio na mili mizuri. Hawakuangalia watu ovyo ovyo. Halo? Unajua kama hapa angekuja mtu wa kwanza kuchukuliwa labda angekuwa David Andebe. Juu alikuwa anaangalia mwili kwanza. Huyu akienda kwenye vita atapigana, huyu akienda atashindwa. Kumbe Mungu angalii mwili wa mwanadamu. Mungu angalia jinsi vile roho ya mwanadamu ilivyo. Mungu anamwambia Samueli, uliowaleta wote hakuna mtu, Ambia mwenzako ni mimi nimebaki kwetu. Haleluya. Hata kwenu kuna watu wamekusahau kitambo, ukitembea uonekanangi mahali. Wakati mwingine sisi wachungaji tumedharauliwa hata katika jamii zetu. Unapita mahali unaambiwa wewe ni panya ya kanisa, unangojanga za kanisa tu. Kuna watu wakikuangalia wanakuona uliingia kwa uchungaji kwa sababu ya umasikini. Wapendwa, hatukuja kwa uchungaji kwa umasikini, tulikuja kwa sababu ya mwito. Kuna kitu Mungu aliona ndani mwetu, ndio maana alituita kwenye huduma. Kama sio mwito hatungekuwa. Haleluya. Kama si mwito, si mimi ningekuwa Bunyore, kwani ningekuja kufanya Nairobi? Na Mungu anamsaidia Samueli, na Daudi analetwa, Daudi anachaguliwa. Na Daudi alipochaguliwa, baada amechaguliwa, lakini bado walimsahau tu. Bado jamii ilimsahau, haikujua kuna kitu ndani yake. Biblia inasema kwamba siku moja Daudi anatoka, anaenda kwenye kupeleka chakula kwa ndugu zake. Anapofika kwenye vita, anakutana na watu wanapigana. Lakini jambo lilimshangaza, kuna jamaa alianza kutusiana na akasema, nileteni mtu anipige, na kama atanishinda tutakuwa watumishi wenu. Daudi anauliza ndugu zake, huyo ni nani anayetusi watu wa Mungu? Huyo ni nani anayejifanya anaweza? Daudi anaambiwa huyo ni mtu jajaa, na yeye kazi yake ni kuangamiza watu, wewe uwezani na yeye. Lakini Daudi anasema, niambieni nitapewa nini kama nitamshinda? Kuna wakati mwingine kama Mkristo usiangalie kile watu wanasema, wewe angalia roho yake na kuelekeza wapi, angalia huduma wake na kusongeza wapi. Usianze huduma sababu wameanza, anza huduma sababu umeitwa. Oh, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa chini ya mtumishi wa Mungu, weka tu chini yake, tulia, wakati wako unakuja, wacha mbio. Unajua tunaishi katika dunia ambayo leo kijana anaokoka leo, kesho ameingia praise and worship, kesho kutwa ametaka kusonga karibu na mchungaji. Anapobebea mchungaji Biblia siku moja anakataa. Sasa yeye hawezi kubebea mchungaji Biblia, sasa pia ashakuwa mchungaji, na mchungaji atakapomwongelesha anakata kanisa, anaenda watu 10, anaenda kuanza kanisa lingine. Unachopanda leo, kesho utakivuna. Wewe kaa chini ya mtumishi wa Mungu akulee utoshekee kwanza. Najua hapo mtasema amen. Kuna maana kuna hata mwenye labda amepanga kuvunja ingine kesho. Bwana apewe sifa. Kaa chini ya mtumishi wa Mungu. Unajua kama watumishi kama wa mitume hawangekaa Yerusalemu na Roho Mtakatifu angekuja. Bwana apewe sifa. Ilibidi tu wakae huko Yerusalemu. Mungu aliwaambia, Yesu anawaambia, endeni mningojee Yerusalemu mpaka Roho akuje. Lakini leo hii hatungojeangi Yerusalemu. Hata hujajazwa Roho Mtakatifu ushaanza kuhubiri. Na ukimsikia akihubiri, anataka kuhubiri vile babako akiroho anahubiri. Hauwezi kuwa babako wa kiroho. Hauwezi kuwa baba wako wa kiroho. Wewe tu ni wewe. Vile Mungu atakutumia ni tofauti na alivyomtumia kukusaidia wewe. Wewe kaa wewe, ngojea Mungu akuinue. Wakati wako ukifika, Jehova atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipouliza walimwambia, ndugu zake kwanza walimkataa, akamwambia toka hapa, umejileta nini hapa wewe? Wewe hufai, wewe ndio ulinde kondoo huko za baba. Lakini kuna mtu wa Israeli wengine anamwambia Daudi, yule atakayemshinda Mfilisti, mfalme amesema atampatia mtoto wake msichana amuoe, na kando na hiyo bado ataweza kumpatia zawadi zingine. Daudi akasema mimi ninaweza. Hakuangalia udogo wake, aliangalia Mungu ambaye amembeba. Wacha kuangalia udogo wako, angalia Mungu ambaye umembeba, maana ndani mwako muna Mungu mkubwa, ndani mwako muna huduma kubwa, ndani mwako muna neema kubwa. Angalia neema yako, usiangalie wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alisema mimi sitaangalia wanasema nini, mimi nitaangalia Mungu anasema nini. Hata kama watanikataa, najua bado Mungu ako na mimi. Hata kama watanichukia, najua Jehova ako na mimi. Hata kama wataniwekea vikwazo, najua Jehova ako na mimi. Sitaogopa vikwazo, nitamngojea Jehova. Oh, haleluya.
Amen.
Daudi Akaenda akamwambia mfalme, kuna mtu amesema anawezana na huyu jamaa. Mfalme akasema Daudi aletwe. Daudi anapoletwa, Daudi anaangaliwa na mfalme. Mfalme anaangalia kama mtu kadogo, akiangalia Goliathi, anaangalia Daudi. Yeye haoni Mungu ndani ya Daudi, anaona Goliathi mkubwa. Usione Goliathi mkubwa, ona Mungu ambao umembeba. Maana Mungu uliyembeba ndiye atakushindia vita. Vita sio vyako, vita viko na mwenyewe. Wewe songa mbele, Jehova atakupigania. Oh, haleluya. Daudi anafika kwa mfalme. Mfalme anamwambia hautaweza. Daudi anamwambia nitaweza. Haleluya. Hebu ambia mwenzako uko na CV kweli? Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipomfikia Sauli anaulizwa utawezana? Daudi anasema hiyo ni kitu kidogo. Bado na mfalme anamwangalia anamwambia mimi sioni kama utaweza. Daudi anamwambia nijaribu tu, nijaribu tu kidogo, utaona kile nitakifanya. Biblia inasema ya kwamba mfalme anatoa vitu vyake vyote, anatoa mavazi ya vita, anampatia Daudi. Kuna watu watakupea mavazi yao pasipo kujua na kuinua viwango, maana wanapeana vile mavazi yao. Daudi anakuwa mfalme, huyu jamaa juu anapeana manto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuinua Daudi, Daudi naye anasonga na yeye. Daudi anasema mfalme, mimi niko na historia. Siku moja kwenye jangwa nilikuwa ninalea kondoo, alipokuja dubu nilimalizana na yeye, na hiyo tu sio peke yake, pia simba alikuja nilimwangamiza pia. Sasa Goliathi ni nani? Uko na historia kweli? Na hata homa kidogo lazima upigie mchungaji simu. Hata ukilala njaa leo ni pasta ataambiwa, pasta, nimelala njaa. Yaani vita vyako wewe unaonanga tu hapa, wewe huoni pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine vita vinakusongeza katika viwango. Unapoona vita, wacha kuogopa, furahia, maana vita vitakusongeza viwango vingine. Wakati mwingine ukipigwa vita hata ndani ya kanisa, wewe usiogope, usitoke hapo, kaa tu, maana Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua kama unamngojea. Mungu inua wanaomngojea. Mungu inua walio na imani. Mungu inua walio tayari kusonga na yeye. Mungu inua waliokubalika machoni pake, wale ambao waliacha mambo yao wakamfuata Kristo, hao ndio Mungu anauinua. Mungu hainui watu ovyo ovyo. Mungu anainua watu ambao wako na imani ya kusonga. Daudi anatoka na anapoenda anaambia mfalme, haya mavazi yako mimi siyawezi, niko na mavazi ambayo Kristo amenipatia, niruhusu niende na yale Kristo amenipatia. Usipigane vita vya kimwili, wacha Kristo akupiganie. Hata kama atainuka na mambo yao, wewe mwachie Kristo akupiganie. Hata kama atasema uwezi, mwachie Kristo akupiganie. Hata kama atasimama kinyume, wewe mwite Jehova akupiganie, maana Jehova akiwa na wewe mambo yote yanakuwa sawa. Unajua, wakati Musa anaondoa wana wa Israeli kule Misri, Biblia inasema walipofika kwa bahari ya Shamu, Musa alitengeneza njia wakapita. Na Mungu ni mwerevu. Mungu akangoja wamefika ng'ambo, akaambia Musa, usiweze kutengeneza maji kuje kwa, ngojea wakuje mpaka katikati. Maadui zetu Mungu hutaka amalizane nao baada ya kutuponya. Tofauti yetu sisi ni kulalamika. Tofauti yetu sisi ni kutaka kujipigania. Wewe huwezi pigana maana una nguvu ya kupigana. Wewe huwezi pigana maana una mamlaka ya kupigana. Wewe nyamaza kimya, Kristo akupiganie. Daudi anafika kwenye vita. Biblia inasema aliteremka chini ya mto akachukua mawe matano. Wasoma Biblia wanasema kwamba namba 5, Goliath alikuwa na watoto wanne, ili lingine la kumuua yeye na manne ya kuua watoto wake. Yaani ukiangamiza adui, usimalize adui na ukamwacha, maliza na kizazi chake chote. Maana ukianza kizazi chake, kesho atainuka kukusumbua, wata revenge. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimaliza adui na uache kizazi chake, kesho ata revenge yale ulifanyia baba yao. Na Goliath anapopigana, anapoona Daudi anamuuliza, sasa mimi ni umbwa unikujia na mawe? Alafu anamwambia nitakuua na mwili wako nipatie ndege. Lakini Daudi anamjibu, mimi ninakuja kwako kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli ambao unamtusi wewe, ambaye ni Mfilisti hujatahiriwa, leo nitamalizana na wewe. Jamaa anaona Daudi kama anaongea mchezo, yeye haoni ile nguvu iko ndani ya Daudi, yeye anaona udogo wa Daudi. Usimuone mtu chini yake, usione umri wa mtu, usione vile anavyokaa, usione mavazi yake. Wewe ona Mungu ambaye amembeba, maana Mungu aliyembeba huyo ndiye anamwakilisha. Wacha kuona mtu vile alivyo, ona Mungu aliyembeba. Haleluya. Ambia jirani yako, mimi nimebeba Mungu. Jamaa, Biblia inasema Daudi alipoenda na jiwe moja tu, hakugonga mbili. Jiwe moja lilimwangusha Goliathi. Na hapo ndipo ujumbe wetu tunamalizia leo. Na baada ya Goliathi kuanguka chini, Daudi hakukimbia. Waliokimbia ni Wafilisti. Na Biblia inasema Daudi akangoja, akajua huyu jamaa ingawacha ameanguka, anaweza akaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangamiza shetani mapendwa, ukiangamiza nguvu ambazo zinakuangamiza katika maisha, wakati mwingine umepambana na hata hali ya dunia hii, wakati mwingine unaangalia jamii yenu vile imekaa chini ya laana, unaona zile laana ambazo zimekalia jamii yenu, umeng'ang'ana nazo, umeziangusha chini. Kimbia umalizane nazo zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usimalizane na jamii na laana za kwenu na bado ukaziacha zikalie hapo, zitainuka tena. Bwana apewe sifa. Lakini Daudi anapoangusha Goliathi, anakimbia mbio kumfikia, anamnyang'anya upanga wake, anautumia kukata kichwa. Yaani nataka nikusaidie leo ya kwamba wewe hauna nguvu ya kupigana, hauna silaha ya kutumia kupigana. Aliye na silaha ya kutumia kupigana ni yule adui ambaye anakupiga vita. Wewe kimbizana na yeye, mnyang'anye hiyo silaha, umwangamize naye. Haleluya. Ndio Daudi anasema, na nyavu walizopanga kuninasa nazo ziwanase wenyewe, na njia zao ziwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana akiwatangulia kuangusha, nami nikitembea juu yao. Yaani wapendwa, kuna wakati wa kutembea juu ya maadui zetu, kuna wakati wa kuganzana na maadui zetu. Wakati mwingine huwa naambia watu ya kwamba hii mambo ya kuombea adui yaishi hakuna haja. Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio kuna mwimbaji anaimba wimbo, ombea adui yako.
Ili unapobarikiwa ajionee kwa macho.
Sasa wewe kumbuka, huko kwenu huyu mganga wa kwenu ndiye amekamata maisha yako, huna kazi leo hii. Huyu mganga wa kwenu ndiye ameshikilia ndoa yako. Huyu mganga wa kwenu ndiye ameshikilia destiny yako. Huyu mganga wa kwenu ndiye amekufunga huwezi rudi kwenu. Lakini bado wewe unasema huyu mganga aendelee kuishi, aone Mungu akiniinua. Ataendeleaje kuishi na wewe unateseka? Ni yeye huyu adui aangamie kwanza ili Jehova akuinue. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna siku niliambia watu wa kanisa langu waombe wachawi wakufe. Na nikawaambia hata kama ni mama mkwe ama mama yako, omba afanye nini? Maana ni Biblia, maandiko inasema na mwanamke mchawi asiruhusiwe kuishi. Ina maana kwamba hata kama ni mama yangu, ni heri akufe ili mimi nifunguliwe. Hata kama ni jirani yangu, ni heri akufe ili mimi nifunguliwe. Hata kama ni rafiki yangu, ni heri aende ili mimi nifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine unachagua, tunasema tuache itendeke itendeke. Sitaki kujua itakutenda namna gani, lakini kila najua Mungu anipiganie. Mimi sitaweza kupigana, kuna mwenye ananipigania. Mwenzio sipiganangi mwenyewe, Napiganiwa na Baba, mwenzio sipiganangi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Usizoe kupigana. Wakati mwingine kimya ni dawa kwa mpumbavu. Haleluya. Wakati mwingine kimya ni dawa kwa nani? Usibishane na yeye, wacha abishane, wewe mngojee Mungu. Tusimame kwa miguu yetu, inua mikono zako, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana anastahili sifa na ibada, mwambie Bwana yeye ni mwaminifu, mwambie Bwana yeye ni mwenye nguvu, mwambie bila nguvu zake hutaweza. Mwambie tu Bwana asimame pamoja na wewe, yeye akuinua kuongoze, yeye asimame na maisha yako, yeye asimame na njia zako. Inua tu mikono zako juu, mlilie tu Jehova, mwite tu Jehova siku ya leo. We worship you Lord, we bless you Jesus. Tunakutukuza Mfalme, maana wewe ni Mungu. Ni nani kama wewe, Simba kabila la Yuda? Ni nani kama wewe, Mfalme wa wafalme? Ni nani kama wewe, tumaini la karibu? Ni nani kama wewe, Mungu tupiganiaye? Ni nani kama wewe Jehova? Tunakuita Yesu. Asante Bwana kwa siku ya leo. Nena na mioyo za watoto wako Baba, fungua waliofungwa, fungua waliofungwa. Yesu, inua watu wako Jehova kwa viwango vingine. Simama na maisha yao, maana wewe ni Mungu. Unapoharibu kila falme na kila miinuko, kila miroho juu ya maisha yao Baba, tunaangusha kila madhabahu ya giza katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana tawala kila mmoja Baba, nena na mioyo zetu Baba yangu siku ya leo, onekana kwa watu wako Baba.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu.
Amen. Nataka chukue toto ya imani kabla nilete mtumishi wa Mungu aweze kuomba pamoja nasi. Shika tu kwa mfuko wako, shika sadaka yako nzuri, inua mkono ambao umebeba sadaka yako juu, alafu nene hiyo sadaka leo. Toa sadaka yako, shika kwa mkono wako, inua mkono juu, nene hiyo sadaka, iambie jambo. Nimekuja kuamini kwamba sadaka inanena baraka, sadaka inanena kufunguliwa. Sadaka hii unaileta kwenye madhabahu ya siku ya leo ikafungue maisha yako, ikafungue njia zako, ikusimamishe. Wale ambao wanalipa na simu, kuna paybill pale imeandikwa, na Yesu atakubariki sana. Umeshika sadaka yako, sema Bwana Yesu, mikononi mwangu nimeshika sadaka. Sadaka hii ikanene baraka, ikanene kufunguliwa, ikanene maisha yangu, Ikanene hali zangu.
Nene hali ewe Jehova, nisaidie, maana ni mwaminifu.
Ewe Jehova, nisaidie, maana wewe ni mwaminifu. Asante Yesu, maana wewe ni mwaminifu.
Asante Yesu, maana ni mwaminifu.
Pokea sifa na ibada kwa jina la Yesu nimeomba, amen.
Pokea sifa na ibada. Jina la Yesu nimeomba. Amen.
Leta tu sadaka yako kwenye madhabahu ninapomleta Reverend Magero aweze kutufungia akiomba ya watu pia.
Amen. Kama unatoa
Paybill, soma paybill kwanza.
Paybill yetu ni 756 756. Account number ni 459165. Paybill ni 756 756. Account number ni 459165.
Amen. Leta sadaka kwenye madhabahu. Wale ambao walipi na paybill, leta tu kwenye madhabahu ninapoleta Reverend Magero atumalizie session hiyo, na Bwana atubariki sana. Karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Si kama unakuja na sadaka unaweza leta kwa utukufu wa Yesu Kristo. In the name of Jesus. God bless you as you are coming. Kama unakuja, unakuja. God bless you also. The people that are giving, may the Lord bless you so much. Kutoa ni kuzuri. Bwana asifiwe sana. Leo nilikuwa nafunza kanisani, nikaambia watu topic yangu ilikuwa triumph through worship, kushinda kupitia worship. Na nikawaambia katika kanisa ya kwamba there is no worship in this way. Worship will never be complete without a sacrifice or giving. Praise the name of Jesus. Na kwa hivyo nikawaambia worship is personal, which is the truth. Nobody will worship for you. Nobody is going to give that offering on your behalf. You have to encourage yourself. Sema amen. Hata maandiko inasema, and David encouraged himself in the Lord. Tell your neighbor, encourage yourself. Alafu mwambie learn to give. Unajua ile mkono inapenda kupewa haijawahi. Kwani mjasoma Biblia? The Bible said, behold, it is much blessed to do what? Hii saidi hawasomi Bible. Wacha niongeleshe hawa. It is much blessed to do what? To give than to. Kwa nini huko hamuongei? Hujatoa huku sadaka. Bwana asifiwe. Ni nzuri kufanya nini? Kutoa kuliko kufanya nini? Kupokea. Nikajifunza ya kwamba the moment I give, I tap the blessing from that area. Kama sasa hapa vile tumekuja sadaka yangu, mimi najua nimechukua baraka zingine hapa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Si kama umemtolea Bwana, pigie Yesu makofi mazuri. I want us to worship one song, then we will pray. Just one song. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama mimi unaweza ukanitafutia unibembeleze na hai kidogo kwa hii microphone yangu, niweke ka tutor. Ka Bwana Dana ako ganga. Pigeni Pastor Dan makofi mazuri sana. Hallelujah. Safi. Ah, good boy. Pigia huyu jamaa makofi mazuri sana. Barikiwe sana. My sister, God bless you so much. Umeimba vizuri, Mungu akubariki sana na kila mtu. Inua mikono yako hivi juu kidogo. Somebody just speak to the Lord. Mwambie Bwana, thank you for the day. Thank you for the week. Adonai, we worship you. Thank you, Lord, for your worthy. Thank you, Lord, for your mighty. Weka tu mikono yako juu tu vizuri tu vizuri tu kwa Yesu. Mwambie tu Bwana, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Inua piano kidogo juu lakini usiweke beat. Inua tu piano juu kidogo. Mwambie tu Yesu, thank you. Thank you, my Father. Thank you, Holy Spirit. Thank you for the day. I worship you, mighty God. Thank you for your awesome. Oh, Shakala Baba Bosataya. Rekala Mahanda Rababoria. Rebakazona Mahande. Mwambie Jesus, I thank you. I bless you for this man, Jehovah. Yale ambayo Bwana Yesu tayari umeshanifanyia, siwezi Bwana kulinganisha, siwezi Bwana kufananisha, maana wewe ni Bwana wa mapendo, wewe ni Bwana wa uzima. Somebody lift up your holy hands in the presence of the Lord and begin to speak unto him. He said, call unto me and I shall answer. Lift up those voices. Mungu anapendanga sifa, Mungu anapendanga maabudio, Mungu anapendanga tukimuinulia sauti zetu. Anasema maneno ya kinywa chetu yanafanyika manukato mbele zake. Come on, somebody, if you're not afraid to speak unto your maker, lift up your voice, lift up your voice. You can do better, you can do better. Yes, yes, Somebody say you reign, you reign. Oh, you ancient Zion's King. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. Thank you, Jesus. Father, we worship you, Lord. We love you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Daudi akashinda vita. Maandiko yanasema ya kwamba Daudi alishinda vita. Mhubiri akasema ya kwamba akamwendea Goliatho na pia akatumia upanga wake kumnyamazisha completely. This one is my prayer for you today, that may the Lord grant you the opportunity to silence your enemies forever in Jesus' mighty name. Mungu akupatie nafasi ya kunyamazisha maadui. Sema amen. Unajua kuna habari moja ninapoenda kuomba, kuna habari moja ambayo napenda katika Biblia ya mwanamke ambaye anaitwa Penina na Hana. Wangapi wamesoma Penina na Hana? Maandiko yanasema, na mimi napenda kuhubiri hiyo, na nilihubiri last Friday, nilikuwa kwa mkesha ingine nikahubiri, nikaambia watu ya kwamba wakati ambapo Penina alizaazaa tutoto twingi, Hana hakuwa anazaa. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati ambapo Hana alizaa kamoja, historia ya watoto wa Penina ikafika mwisho. Sema amen. Na nikaongezea kwa ufunuo wa Bwana nikasema, wakati Samueli alizaliwa, Eli akafutwa kazi. Mtu mmoja sema haleluya. Nikaelewa ya kwamba kuna miujiza Mungu anaweza akakufanyia ikafuta watu wengine kazi. Si ninakuombea usiku wa leo katika sauti ya kinabii ya kwamba Bwana akutimizie muujiza itakayonyamazisha maadui zako wale waliokuinukia. May the Lord do a miracle that is gonna silence your enemies. Ukiamini kwa moja sema fire.
Fire.
Ona fire yako ni hafifu. Jaribu ya pili sema fire.
Fire.
Sijasikia, weka ya tatu fire.
Fire.
Weka ya nne fire.
Fire.
Bwana asifiwe. Inua mkono wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako ambalo Bwana Yesu umetupatia, neno ambalo Bwana ni la majira haya, ya kwamba Bwana Yesu, the weapon that we want, Mungu tayari ushatuandalia. Na hivyo Bwana wa uzima, I pray for each and every soul that is gathered here, that God, you are going to give them the energy and the ability to become victorious in the wars that they are fighting in the name of Jesus. Vita ambazo Bwana Yesu wanapigana, ninaomba Bwana usiku wa leo ya kwamba Jehova utaenda Mungu kutengeneza njia ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Hivyo Bwana tunakuabudu, maana wewe ni Mungu. Pokea sifa kwa ajili ya haya madhabahu, madhabahu ambayo Bwana umeyapanda hapa, yaliyo na utukufu wa jina lako na yaliyo na nguvu zako Bwana. Kupitia haya madhabahu Jehova, wengi wakafunguliwe. Kupitia haya madhabahu Yesu, wengi wakapone katika jina la Yesu. Hii madhabahu Bwana ikarejeshe ndoa katika jina la Yesu. Hii madhabahu Jehova ikarejeshe kazi na biashara katika jina la Jehova. Mungu, tunabarikisha hii madhabahu ya kwamba Bwana, siku ya leo vile ambavyo ibada imeshuka mahali hapa Jehova, na utukufu wako pia my Father utaonekana mahali hapa katika jina la Jehova.
Yes.
Tunakuinua maana wewe ni Bwana, uhimidiwe na utukuke.
Yes.
In Jesus mighty name we pray.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Barikiweni sana. God bless you so much. Pigeni dadi makofi mazuri anapokuja tena. God bless you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni, tulizuia wengine kwanza tuhubiri kwanza ndio tuendelee. Wafuatao nitataka tuwafuatane hivi, na tafadhali ukikuja kwa madhabahu tumike dakika chache, ukijua pia kuna mwingine nyuma yako pia anahitaji kutumika. Yesu apewe sifa. Na tunapoendelea na hizi presentations, wale ambao wanataka kujoin Blessings Family pamoja na our vision bearer, tutakutana tu pale nyuma kidogo, presentations zikiendelea, we talk something. Wengine hawakiendelea kupresent, maana ni wengi, hatuwezi ngoja wamalize ndio tukutane tena.
So wale ambao wana join Blessing for Family for the first time pamoja na Blessing Family members, pamoja na Vision Bearer, tutakutana tu pale nyuma wakati hawa wapendwa wanapoanza. Na wafuatane hivi. MC Junior ndiye ataanza, akimaliza Living Gospel, akimaliza Charles, then House of Shiloh Sunday School atamalizia. Nitaomba mchungaji aje ende atatuongozea hawa watu wakikuja, sisi tukaendelea mkutano kidogo. Yaani MC Junior angeshafika ninapo hand microphone. MC Junior yuko? Hayuko. MC Junior yuko? Hayuko. Charles yako? Hayupo. Living Gospel? Aha, Living Gospel wakuje. Alafu tutakuwa tunamalizia mkutano, tukimalizia Minister Mchungaji Andebe atakuja kumalizia wa mwisho, maana ndiye alikuwa our guest minister katika mkutano huu. Na kwa wale wengine hata gospel, hata Living Gospel pia tunawaalika mtujoin, tutembee pamoja. Yesu atawabariki sana. Next meeting tunaenda Western. Kwa wale ambao wako tayari kusonga pia tunakukaribisha. Tunawapenda na upendo wa Yesu Kristo. Wangapi wako tayari kusonga Western? Nani anatamani kufika Western? Kama unatamani kufika Western, inua mkono. Mwezi wa 8 tunaingia Western. Tutapeana date